Vipodozi ambavyo vina kemiko hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal Shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion. Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sanden Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Ya kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Si mwingine ni yule yule wa siku zote, mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kipindi hichi kinakujuza masuala mazima ya urembo pamoja na utanashati, lakini pia ina vipodozi vizuri kama unavyoviona hapa mbele yako. Tuna vipodozi kama lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Zoazoa. Lotion hii ni nzuri kwa usoni, wewe mwenye uso wa mafuta, umeteseka kwa muda mrefu na chunusi, uso haueleweki eleweki, umetumia chemicals kwa muda mrefu na hatimaye umeungua, basi jibu liko kwenye lotion ya Grace Zoazoa. Lakini pia tuna sabuni ya Zoazoa. Sabuni hizi ni nzuri kwa kuogea, ni sabuni ambayo inazoa takataka zote zilizoko kwenye mwili wako, iwe mafuta, ngozi imekunjika kunjika, una muwasho, una fangasi, mba, utango utango, madoadoa, yani vitu ambavyo vieleweki. Ukitumia sabuni hii ambayo inaitwa Zoazoa, basi utakuwa umeulinda mwili wako na kuhakikisha mwili wako pia usipatwe na maambukizi yoyote nyemelezi ya ngozi. Lakini pia tuna mafuta ambayo yanaitwa Grace Avocado Hair and Body Garden. Mafuta haya ni 2 in 1, ni mafuta mazuri kwa nywele yako pamoja na ngozi yako. Kama una shida ya ngozi, tumia mafuta haya ya Grace Avocado Hair and Body Garden. Lakini pia tuna shampoo ambayo inaitwa Grace Herbal Shampoo and Conditioner. Ni shampoo ambayo ni 2 in 1, ni shampoo alafu ndani yake pia kuna conditioner. Kwa hiyo usihangaike kutafuta conditioner. Ukinunua tu hii shampoo ya Grace Herbal Shampoo, basi utakuwa umejipatia na conditioner ndani yake. Lakini pia tuna mafuta ya watoto ambayo yanaitwa Grace Organic My Baby Garden. Ni mafuta mazuri kwa watoto, yanazuia mtoto wako asipatwe na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Kwa hiyo ukitumia mafuta haya ni vyema ukatumia na dada yake, kwa sababu wakati mwingine unawakuta wadada ambao wanabeba watoto wetu wanakuwa na shida kwenye ngozi zao. Sasa unajikuta unamlinda mtoto wako kwa kutumia mafuta ya Grace Organic My Baby Garden, lakini bado kuna tatizo lipo kwa dada yake. Kwa hiyo ni vema tukatoa tatizo kwa dada, tukatoa na tatizo kwa mtoto, na wote wakabaki salama na wakawa na ngozi yenye mvuto. Lakini pia tuna lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Garlic and Honey. Lotion hii inaweza kusema ni 5 in 1 kwa sababu ni lotion kama lotion, pia ni lotion ambayo inasaidia kufanyia steaming nywele zako. Magaga kama yapo yanakusumbua, ukitumia tu hii lotion basi utakuwa umeweza kuondoa magaga, utakuwa umeweza kuifanya nywele yako ijae iwe na mvuto na yenye muonekano tofauti, na pia utakuwa umeilinda pia hata ngozi yako na mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na matatizo ya ngozi. Basi ukitumia lotion hii utakuwa umeisaidia ngozi yako kwa vizuri zaidi. Basi tunapata break fupi, alafu tukirudi nitakwambia leo Grace na Asili Yangu ina nini nimekuandalia.
Nilichonacho hapa mbele yako ni kitu ambacho kimeufanya uso wangu unaonekana leo na muonekano, ni kwa sababu ya Grace Zoa Zoa Lotion. Lotion hii iko katika ujazo wa mbili tofauti. Kuna mils 200 na mils 100. Ukitumia lotion hii kwa kweli utaipenda. Uso wako wakati wote utakuwa mkavu, mafuta mafuta yale yataondoka, chunusi chunusi, utango utango, wale ambao wametumia krimu wakaumia, na kushauri tumia lotion ya Zoa Zoa. Ni lotion ambayo itaufanya uso wako utamanike, yani hata unapopita barabarani inawezekana umeshajikataa, lakini usijikatae, bado kuna suluhisho ambalo ni lotion ya Grace Zoa Zoa. Na nikuambie kwamba Zoa Zoa Lotion is the way to go. Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Lakini pia nipende kukufahamisha vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, katika famasi zote, maduka ya Mangi Mangi, yani kila duka sasa hivi ukiingia na ukiulizia bidhaa za Grace utakuwa umeweza kujipatia. Lakini pia kiofisi tuko pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, ghorofa ya kwanza. Tuko pale kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Una maswali yako, unahitaji ushauri kutokana na ngozi yako, aidha labda ulitumia vipodozi vya mbato sumu kwa muda mrefu na hujui unatokaje, njoo tutakushauri utaanza na kipi na utamaliza na kipi. Lakini pia nitake kukujuza zaidi kwa wale ambao wanatoka kwa kutumia, ambao walikuwa kwenye kutumia vipodozi vya mbato sumu na leo ameamua kuacha kutumia vipodozi vya mbato sumu, amekuja kutumia vipodozi vya Grace. Hata usipotumia vipodozi vya Grace, kwanza kile kitendo tu cha kuacha vipodozi vya mbato sumu, tayari mwili wako unaweza kuona unakuwa na mabadiliko makubwa. Kunakuwa na mwasho, aidha unatoka chunusi nyingi, au unatoka utitiri, au mwili wako unakuwa unavimba. Hii na ndio maana inapelekea watu wengi kuacha hivi vipodozi, kwa sababu anapoacha anaona kunakuwa na tatizo zaidi hapo. Lakini nataka pia nikuambie, utakapohamia pia hata katika hivi vipodozi, maana nimekuwa nikipata maswali mengi kwa watu ambao wameacha vipodozi vya mbato sumu, ameingia kwenye vipodozi vya Grace, au ameacha tu, ameamua tu kubaki kama alivyo, lakini anajikuta anapata shida ya ngozi. Nikuambie kwamba hata ukitumia hivi vipodozi bado utaona kuna reaction itatokea kwenye ngozi yako. Usiogope wala usistuke, kwa sababu kumbuka hivyo vipodozi umetumia kwa muda mrefu na umeweza kuiumiza ngozi yako. Umeua ngozi ya kwanza, ukaua ya pili, ukajikuta umeua na ile ya tatu. Kwa hiyo unachotakiwa zaidi wewe ni kuwa mvumilivu. Utakapoanza kutumia unaweza ukaona kweli hizo lashes zimetoka, au ngozi inawasha sana, au unatutumka ngozi. Mimi nataka nikwambie usiogope, endelea kutumia, ili tatizo litaenda linaisha taratibu taratibu, mpaka ndani ya wiki moja mbili mpaka tatu utakuta ule mwasho umeisha na kule kututumka kumekwisha. Nashukuru kama umenielewa, na najua sitaulizwa tena maswali kwamba nimeacha vipodozi vya mbato sumu, nimekuja kwenye vipodozi vya Grace najikuta nawashwa. No, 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 no. Cha msingi unatakiwa kuwa mvumilivu. Hata mimi nilikuwa mvumilivu hivyo, na leo ule uvumilivu wangu najivunia ngozi yangu kuwa njema kama unavyoiona. Nilikwambia tunakwenda break fupi, tukirudi nitakwambia ni nini Grace imekuandalia. Bwana, tuna wageni. Unajua kama utembelewe na wageni ujue wewe una matatizo, lakini mimi nataka nikwambie sina matatizo. Toka huu mwaka wa 2018 umeanza, nimekuwa ninapata wageni tofauti tofauti ambao wanakuja kutoa shuhuda baada ya kutumia vipodozi vya asili vya Grace, na wameweza kupata mafanikio kwa ngozi zao, wakaona mbona Dr. Elizabeth yeye alifunguka mpaka leo tumeweza kutumia vipodozi, tumeweza kuwa vizuri, ngozi zetu zimerudi vizuri. Kwa hiyo na wao wamekuja kutoa shukrani zao baada ya kutumia hivi vipodozi na kuweza kukuambia na wewe ambaye yamkini mpaka leo huamini kuhusiana na vipodozi vya asili, lakini shuhuda inajenga, shuhuda inafungua, shuhuda inaponya. Leo nina mgeni naye sijui ana nini amekuja kutuambia. Mimi furaha yangu nipende kumkaribisha, atasema anaitwa nani, ametokea wapi na kwa nini leo amefika katika ofisi za Grace. Mami, karibu.
Oh, asante, asante Da Grace.
Yeah.
Asante sana. Mi naitwa Rona Jumanne Mikola, naishi Dar es Salaam. Nimekuja hapa leo kutoa ushuhuda wa bidhaa zako.
Wow.
Kiukweli nimeteseka sana.
Kabla hujaanza kutiririka, unaitwa Rona, unaishi hapa Dar es Salaam. Umekuja na wewe leo kutoa ushuhuda kuhusiana na vipodozi vya Grace.
Ndio.
Kwanza kabisa, hivi vipodozi vya Grace ulivijua wapi?
Mi nilikuwa naviona tu madukani, lakini unajua ukiambiwa kitu 1000 hivi sabuni 1000 unaona kama vile yani tushazoeaga vitu vya bei kubwa ndio ambavyo vinakuwaga vizuri. Tushazoea malosheni yetu yale. Lakini nimehangaika sana. Kuna siku moja nakumbuka tulikutana na wewe sehemu.
Tukaongea, ukanishauri tumia ila NSSF, Mafao House, mwanamke chanya ya Basi nikakufuata nikakwambia, da Grace, da Eliza, ona mimi sura yangu, ukasema hapana, tumia Zoazoa sabuni.
Nani pale NSSF ya kwenye semina ya mwanamke chanya ya.
Basi ukanielekeza wapi zinakopatikana pale ofisini kwenu. Nilivyotoka tu kwenye event ile, nikaenda pale Mwalimu House Ilala, nika golfa kweli ya kwanza, nikakuta wadada warembo wakanikaribisha vizuri sana. Kwa hiyo nilichukua hiyo Zoazoa.
Kwanza unataka kunichanganyia mada. Nimekuuliza hivi, mara ya kwanza ulivisikia wapi? Au ndio ulivisikia siku ile pale NSSF baada ya kuambia tumia sabuni ya Zoazoa?
Dukani vipo, hata maduka ambayo nilikuwa naenda kununua losheni nyingine nazikuta. Lakini yani sikuwa na ile nani, kwa sababu ni kama hivyo naambiwa sabuni 1000, wakati mimi nishazoea sabuni zetu zile za bei kubwa, malosheni, makrimu yale ambayo ya bei kubwa ndio tulikuwa tunaamini sana. Kwa hiyo zilikuwepo na watu walikuwa wanazitumia na dukani naziona zipo, lakini sikuwahi kuzitumia. Kwa
Ukahamasika vipi kutumia?
baada wewe kunishauri.
Oh, ndio hapo nilikuwa nataka kujua. Okay.
Nilivyokuuliza ukanishauri. Kwa hiyo nikaenda pale ofisini kwenu nikahudumiwa, nikachukua. Nilichukua manjano ya Zoazoa sabuni, nikachukua na lotion ile pale, na nikachukua kuna facial polish ya kama nani ambayo ya asali.
Ya asali.
Kwa hiyo ile nao nilichukua nikawa natumia. Kwa hiyo sabuni naogea, nikishamaliza kuogea sabuni yangu naacha povu kidogo, afu baadaye najisafisha. Baada hapo nachukua ile facial polish napaka ndani ya nusu saa. Kwa hiyo nikishatoka kuoga naweza tu nikapaka ile, nimeingia jikoni, niko wapi nafanya fanya kazi zangu nyingine wakati ile ipo. Nikishamaliza nikijisafisha, kama ni usiku sipaki tena kitu kingine. Kama ni asubuhi ndo napaka nayo lotion yangu mwili mzima.
Yeah.
Dada Eliza, siwezi kukwambia.
Naona uko vizuri.
Nimeanza kutumia ile mwezi wa 12 ndo tulionana mimi na wewe.
Yeah.
Ina maana sasa hivi nina mwezi mmoja.
Na uko vizuri.
Naamini unanikumbuka ulivyonikuta.
Na vizuri sana.
Jamani, nilikuwa niko vibaya sana. Yaani sijui nisemeje, lakini hata juzi pia nilipata safari ya kikazi Moshi. Watu yani walishazoea kuniona vile nina vipele na nini. Kwa watu wakanishangaa. Unatumia nini? Nikawa nina haraka nikaenda safari zangu. Nilivyorudi kumbe wakati natoa ile vitu nikawa nimeachacha vitu vyangu hizo lotion na nini. Basi nilivyorudi akasema, ah, kumbe unatumia hivi na sisi huwa tunaviona lakini huwa hatuamini kwa sababu tunasikia tu kwamba watu wanavitumia. Kwa hiyo ni vinafanya kazi jamani, tuachane na hivi ambata sumu. Kweli mimi nilikuwa siwezi kutembea juani bila mwamvuli, yani na sweti. Huku nilikuwa nimeshaanza kutoka alama fulani hivi, vidole hivi vilikuwa yani sifanani, yani siko mwili mzima, lakini sasa hivi ni nyumbani kwangu, ni familia nzima tunatumia bidhaa za Eliza.
Nilikuona.
Kwa hiyo ni nzuri sana hizi product, ni asili, wanatumia watu wote. Yani mimi familia nzima tunatumia.
Labda nikuulize swali, Rona. Ulikuwa unatumia vipodozi vya kawaida au vile vipodozi vikali?
Nilikuwa natumia vipodozi vikali.
Vikali.
Yes.
Ulivyobadilisha ukaja kutumia vipodozi vya asili, unaweza kutuambia ni changamoto gani ulikutana nazo wakati umeanza kutumia vipodozi vya Grace?
Kiukweli, yani kama hauna moyo unaweza ukarudi kule ulikotoka. Yaani kwa sababu nilivyoacha tu nilitoka vipele vingi, madoadoa mengi sana usoni, na nilikuwa silali, muda mwingine nawashwa, yani sura inawasha kabisa hivi, anatoka kama majipu ya usaa. Lakini sasa nikasema mbona mimi mwenyewe na rangi hapa situmii kitu chochote, lakini tayari ni rangi yangu ya asili. Kwa hiyo imerudi tu ya kawaida. Mbona mimi mwenyewe na karangi kangu tu kazuri, lakini sasa ile nilikuwa natumia si kwamba mwenyewe napenda, lakini ni ile kwamba tumia kitu fulani kitakusaidia kutoa vipele. Tumia kitu fulani kitakusaidia kutoa vipele. Kwa hiyo najikuta nazidi kuwa mweupe, lakini vile vipele bado vipo, haviishi. Kwa hiyo nimetumia hiyo sasa hivi. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa nawashwa nikawa nazidi kuendelea tu kutumia, kwa sababu tulikuwa bado tunakushauri na nakupigia simu na kuuliza, sasa endelea tu kutumia. Kwa hiyo nikaendelea tu kutumia mpaka sasa hivi niko vizuri kabisa. Kwanza ninachoshukuru ni vipodozi vya bei rahisi. Dailiza nilikuwa napoteza pesa nyingi sana. Lotion ambayo mimi nilikuwa natumia lotion kama lotion kopo nilikuwa nanunua 60,000. Na sabuni nilikuwa nanunua 15,000.
Ndio ikakukoroga vile.
Ndio hivyo yani. Nilikuwa tunakuwa mweupe lakini gharama nyingi na vitu vingine hivyo. Na ukitoka jasho inanuka jasho baya kwa sababu ya vile vipodozi vikali. Lakini sasa hivi niko tu vizuri.
Na wakati unatumia hivyo vipodozi vikali vya shilingi 60,000, Kuna madhara yoyote ulikuwa unapata kwenye ngozi yako au ulikuwa kawaida tu, umekuwa mweupe basi umekuwa mweupe, au ukuwa na shida kidogo kwenye hivyo vipodozi? Tuongee ukweli, kwa sababu tuko hapa kumponya mmoja ama mwingine anayetusikia saa hii, kwa sababu na mimi nimepitia huko.
Yes, najua madhara yapo kwa sababu kama nilivyokuwa nasema kwamba nilikuwa siwezi kutembea juani kwa muda mrefu bila mwamvuli.
Mhm. Mm.
Ina maana kuna ile ngozi ambazo ulizokuwa umezisema hapa tayari zilikuwa zile ngozi ile ngumu ya binadamu na hivi vinyweleo vilikuwa yani kama vimeshatoka na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba nilikuwa sitembei muda mrefu bila mwamvuli, yani naona jua ni kali naungua sana. Kumbe ni kwa sababu sio ngozi yangu asili, lakini sasa hivi natembea tu kokote bila mwamvuli na hata ile jasho likinitoka sio lile jasho la vile vitu ambavyo nilikuwa natumia vikali vikali.
Mm. Sasa Rona, kwani ulikuwa unahangaika na nini? Mbona wewe ngozi yako ni nyeupe? Hebu tuambie.
Unajua unapokutana na mabesti, marafiki zako mnakuwa mnashauriana.
Mm.
Mimi ni mweupe tangu niko shule na shule sikuwahi kutumia chochote.
Mm. Na ni mzuri kweli.
Nashukuru.
Ah. Mhm.
Lakini sasa kuna ile unatoka vipele. Sasa ukitoka vipele wanakuambia anza kutumia kitu fulani, mimi kilinisaidia.
Mm.
Kwa hiyo kile kitu ili utumie pia lazima kitoe mabaka haya meusi. Yaani kumbe ni kuna ile sumu ambayo inasafisha, ni ile ndio huo sasa kama mkorogo hivi ambao unakufanya unakuwa mweupe.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa mweupe unaona vile vitu vyeusi vimetoka. Yaani usione yale madoti doti.
Mhm.
Kumbe ni kwamba havisafishi, yani havitoi, ila wewe unakuwa mweupe.
Mm. Mm.
Lakini asubuhi nikiamka bado mwili vile vile, sura imevimba.
Mm.
Yaani nakuwa mweupe lakini ile hali yani bado inakuwepo. Kwa hiyo ndio maana nikaona niachane navyo vile vitu, kwamba hayo ni madhara, kwamba kwa weupe unakuwa mweupe, lakini kwa mimi haikunisaidia kuniondolea vipele usoni.
Mm. Unajisikiaje sasa hivi unatumia vipodozi vya asili vya Grace, hutumii tena mwamvuli, kwenye jua unapita kwa kujiamini? Sijakuona umekuja na mwamvuli hapa.
Sijaja na mwamvuli, perfume nimepaka tangu natoka nyumbani, nimefika hapa sijanuka jasho kwa sababu nilikuwa nanuka majasho, yani sijui vile vitu wanaekaga na vitu gani kiukweli.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo yani sasa hivi kwanza najisikia vizuri.
Mwili unajisikia mwepesi. Mm.
Alafu unajua hata ukikutana na marafiki zako au na mtu mnaongea, unapokuwa na vipele unakuwa kama hujiamini hata kuangalia hivi mtu usoni.
Mm.
Lakini sasa hizi nina amani, naweza kuongea na mtu nikamwangalia usoni kwa sababu sina vipele.
Mm. Mm. Mm.
Alafu naweza hata nikabeba kwenye, yani ni kitu tu simple, naweza nikabeba nikasafiri nacho. Kwa hiyo hata kumshauri mtu popote unajisikia fahari, unapaka unaambia napaka Zozo kwa sababu ni kitu asili.
Mm.
Huwezi ukasema sio napaka mkorogo fulani ambao una jina alafu ukajinani proud mbele za watu, inakuwa ni ngumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamani, niko happy kabisa, nina amani. Yaani pesa zangu saizi sizitumie, 60,000 ni nyingi sana. Mwenyewe hali ni ngumu, lakini nilikuwa naumiaga nifanye nini, lakini nashukuru nimepata mkombozi. Mungu akubariki sana.
Amen. Na sabuni ulikuwa unatumia shilingi ngapi? Maana umesemea tu lotion.
Sabuni nilikuwa natumia 15,000.
Uko, ehe.
Sabuni 15,000, lotion nilikuwa natumia 60,000 na nilikuwa na foundation natumia 35,000.
Mm.
Kitu kama hivyo.
Pole. Kwa hiyo sasa hivi hela yako imepona.
Yaani nimepona sana.
Una hela nyingi lakini inawezekana. Kwa hiyo ulikuwa unatoa wapi hizo hela?
Nafanya chochote tu nipate ili niwe mrembo.
Kwa hiyo pesa yako yote inaishia kwenye urembo. Kila ukipata pesa kwenye urembo.
Nipendeze.
Okay, Rona, nimefurahi, najua kuna mabinti wenzio wamesikia. Mimi nakuita binti kwa sababu bado binti mdogo. Lakini wapo wengine ambao ni age yako na hawaamini kwamba urembo sio kutumia vipodozi hivi loko. Sawa. Urembo ni kutumia vipodozi vya gharama kama ulivyokuwa unavitumia wewe. Wapo hapo ambao wanakusikia sasa hivi, unawaambia nini mabinti wenzio kuhusiana na vipodozi vya mbato sumu?
Mimi nachotaka tu kusema jamani, Watanzania, wadada, warembo, kuna wale mamisi bantwe, wale sio weupe, ni weusi.
Mm. Mm.
Hata wewe Dailiza ni misi, yani umejiona jinsi ulivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo si
Yuhu! Mimi ni misi.
iwe ni misi kwa sababu yani hata mtu akikufunua hivi hapa ni rangi yako mwili mzima.
Wow. Asante. Amen.
Kwa hiyo si eti kuwa mweupe ndio kuwa mrembo kabisa. Vitu vipo jamani vya Kitanzania. Kwanza unajua vinatengenezwa wapi, nini kimechanganywa, kwa sababu mikopo ambayo nilikuwa natumia lina ingredient, lina jina tu, tena jina sio jina la bidhaa, jina la mtu ambaye ana nani, yani kama mimi niite Rona sijui Roshen.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo hujui wapi kinatoka, mtu kaeka nini, ni sumu na kuna makansa, najua la Dar es Salaam hili.
Mm, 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 mm.
Kwa hiyo jamani, urembo sio vipodozi hivi ambavyo eti vikali sijui makrimu manini. Urembo ni wewe mwenyewe, kwanza ni asili, yani vile unavyozaliwa. Kama hauna kipele umezaliwa una ngozi yako kavu na ngozi yako ya mafuta. Hivi vipodozi hapa vilivyokuwepo mtu yote anaweza akatumia. Kwanza ni vya bei rahisi. Sasa hivi hali imebana, Ni vya bei rahisi. Yaani mimi kwenye bei tu hapo ndo yani ndo mnani, kwa sababu nakwambia ni familia nzima tunatumia. Uwe na nywele zako umeweka dawa haukuweka dawa. Shampoo inafaa kwa kitu chochote, kwa nywele zako zozote. Kwa hiyo sio mpaka tutumie hivyo vipodozi na nini. Vipodozi vipo vya Kitanzania, Da Grace yupo. Mimi jamani sikutegemea, nilijuaga Da Grace sijui yani mtu hivi unaogopa, lakini ni mkarimu, unamuuliza chochote kwa namba hizo za simu ukipiga unamuuliza, ukifika ofisini kwao ni wakarimu, wanakuelekeza jinsi ya kutumia. Mimi nilikuwa nikikamua hivi kesho kinatoka kingine, lakini ile facial porridge yani vinaua mpaka vile vichunusi vya ndani kabisa, ambacho kinachotaka kutoka kesho, yani kinakauka huko huko. Mimi sina kichunusi, hata nikiamka asubuhi sijapaka chochote, naweza kutoka na nikaongea na mtu. Niko proud jamani na vipodozi vyako. Jamani warembo, turudi huku nyumbani. Vitu vizuri vipo.
Haya, yuko proud na vipodozi vya Grace. Mnaambiwa warembo mrudi nyumbani. Kwa hiyo nipende kukuambia kwamba tuna kasumba sisi wa Tanzania. Tunaamini sana vya watu, vya kwetu tunaviona sio. Kwa hiyo kumbe kuishi bila mkorogo inawezekana kabisa kabisa.
Yeah, kwangu mimi inawezekana na wengine naamini inawezekana.
Kuishi bila mkorogo inawezekana. Chukua hatua sasa hivi kabla mwenzangu hujakutana na madhara ya kansa. Tunakwenda break fupi. Na haya ni mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Garden. Hapa pia unapata 2 in 1. Ni mafuta ya nywele, yanasaidia nywele kukua, yanaondoa mba, yanajaza nywele na kufanya nywele yako iwe strong. Lakini pia hapo hapo unaweza kuitumia katika mwili wako. Ni mafuta mazuri kwa mwili wako, hasa wale wenye mba sugu ambazo zimeshindikana, na kushauri tumia mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Garden. Utakuwa umeulinda mwili wako na mwili wako utakuwa uko nadhifu wakati wote, na kila utakakopita kila mmoja atasema umetumia nini? Najua hutaacha kumwambia kwamba nimetumia mafuta ya Grace Avocado Hair and Body Garden. Grace Avocado Hair and Body Garden is the way to go. Wow, tumerudi tena kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Bado niko na Mami Lona, si ndio? Mami Lona, una ushauri gani kwa mabinti wenzio?
Ushauri ni ile kwamba turudie kutumia vya nyumbani. Nyumbani kuna vitu vizuri ambavyo vinatufaa sisi wadada, na pia tujizoeshe kutumia product za Tanzania ili tuweze kujiwezesha sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ndio kampuni zetu na tujivunie vya kwetu. Kwa sababu pia ni vizuri na vinunua sana.
Ila Lona, nimekuona ni binti unaongea sana, unaonaje ukija kuwa wa Grace? Sijasema lakini umenielewa.
Yeah, nimeelewa.
Uwe balozi wa Grace, unasemaje?
Amina.
Umeona, utaweza kuwahamasisha mabinti wenzio wake kwa waume?
Naweza kwa sababu tayari mpaka sasa hivi kuna watu ambao wameshaanza kutumia product zako Da Grace kwa kupitia mimi. Hata nikitoka kwenye misiba watu wakiniona, watoto wangu wanauliza mama mdogo vipi?
Wow.
Naambia kuna kitu natumia, basi tuna hivyo wanao wanatumia. Kwa hiyo wengi tayari wameshaanza kutumia kupitia mimi, kwa sababu mimi kweli ni mtu wa watu, nakutana na watu wengi na wengi walishanizoea kuniona na uso fulani hivi wa vipele manundu hivyo muda wote, lakini lazima mtu akiniona ashangae. Kwa hiyo tayari ni members ambao watu wameshaanza kutumia kabla ya wewe hujanirasimisha.
Nimefurahi sana kusikia hilo. Na wakati unatumia hivi vipodozi, najua mwanzo wakati unatumia hivi vipodozi vikali, ngozi yako ilikuwa nyembamba, uongo uongo?
Kweli.
Sasa hivi unavyoiona ngozi yako ya usoni imekuwa nene, unajisikiaje?
Yaani
Kuna unene fulani hivi unakuja kwenye ngozi, yani haiwi ile kama karatasi fulani hivi.
najua unachokisema. Kipindi cha mwanzo watu walikuwa wananiona kama ni mtu mzima. Yaani unajua unakuwa kama mtu mzima, ngozi hivi ikishuka. Lakini sasa hivi hata mtu mkitembea labda tunakutana na mtu ambaye namwamini, nikampa wazifa wangu, mimi ni mtu fulani 1 2 3 na cheo changu kifamilia, mtu hawezi kuamini. Hata leo asubuhi wakati nakuja kufanya kipindi nilikutana na mtu tukaongea kidogo, akaona picha fulani kwenye simu ni nani, nikamwambia ni mtu fulani kwangu. Akasema mbona kuona kama mwanafunzi, lakini naamini kwamba ni vipodozi vimerudisha kwenye utoto.
Kwa hiyo umekuwa binti zaidi.
Yes.
Inapendeza sana. Ni kweli vipodozi hivi ukiachana na vile vipodozi vya mbato sumu vikali vinazeesha, vinachosha, hunakuwa huna mvuto, Humtamanishi mtu. Sasa kwa nini tuendelee kujizeesha wakati vipo vipodozi vinaturulisha tunakuwa mabinti? Hata mimi ukiniangalia leo na picha za zamani nilikuwa mzee.
Mm.
Hata ukiangalia picha yangu hapo wakati natumia vipodozi vya mbato sumu nilikuwa mzee kabisa.
Mm.
Okay, Rona, mbali na hayo, nini ambacho unafanya wewe?
Mimi pamoja na vipodozi pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Rishna Product ambayo inajishughulisha na masuala Yes.
Mkurugenzi?
Mkurugenzi wa Rishna Product ambayo inajishughulisha na masuala ya chakula na uzalishaji wa viungo vya chakula.
Ulitoa wapi elimu?
Nimesoma SIDO Dar es Salaam. Baada ya kupata mafunzo nikaona na mimi niyafanyie kazi mafunzo yangu, nisikae tu.
Safi sana.
Kwa hiyo kuna product nimeanza kuzizalisha hapa. Nina food spice, nina pilau masala, nina pilipili na nina tea masala. Kwa hiyo hivi vyote ni vitu vya asili ambavyo pia tunaweza kuvipata. Lakini pia ninatoa mafunzo kama nilivyosema kwa wajasiriamali wale ambao wanataka kuanza, kutokana na mafunzo ambayo mimi nimepata SIDO, nikaona pia nije niwasaidie na wenzangu.
Na wengine, okay.
Kwa hiyo namba zangu za simu ni 0712 85 10 45. Narudia tena ni 0712 85 10 45 au ya WhatsApp 0782 157 197 au 0782 157 197. Instagram najulikana kwa Rishna Spice.
Wow.
Ukinifollow kule Rishna Spice utakuta page yangu na vitu ambavyo nafanya. Na YouTube pia najulikana kama Rona TV Online. Ukifungua Rona TV Online kwa yale mafunzo yote ambayo nayafanya na wanafunzi kwa vitendo, kila kitu kule ndio utaona kila kitu.
Uko juu.
Lakini pia Facebook napatikana kwa akaunti ya Rona Ramadhani. Ukiingia Facebook Rona Ramadhani utanipata na utaona vitu ambavyo nafanya. Karibuni sana.
Lona, yaani wewe ni katoto kadogo lakini tayari mkurugenzi. Una wafanyakazi wangapi?
Hapana, ndio kama nilivyokuambia kwamba nimeanza.
Ndio umeanza, unafanyia wapi? Nyumbani kwako mwenyewe?
Ni nyumbani, lakini kama kuna vitu ambavyo vinanishinda huwa narudi SIDO pale, sababu nimesoma na turuhusu kuzalishia pale kwa hicho kidogo ambacho nakifanya.
Kwanza nimefurahi sana kupitia SIDO. SIDO wanatusaidia sana kutuvusha, kutupeleka TBS. Sasa mimi nachokuomba kitu kimoja.
Sawa.
Vitu vyako unatengeneza ni vizuri sana, mimi nimevipenda. Sawa, eh? Na najua leo utaniachia.
Sawa.
Sijui utaniuzia, sijui utaniachia, lakini nataka ninunue kwa sababu huwezi kuniachia kwa sababu mimi mwenyewe tayari nimeshakuwa huko kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo siwezi kukuumiza, si ndio? Sasa ni vizuri SIDO ni watu ambao wanatushikaga mkono kutupeleka TBS.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nachokuomba mdogo wangu, ukitoka hapa leo, kesho rudi tena SIDO, wakuandalie barua uende TBS, kwa sababu huwezi kutengeneza tu hivi bidhaa ukaziweka tu humo ndani.
Sawa. Sawa.
Sisi tunatakiwa uziuze mamangu. Na mimi nilianza hivyo hivyo, lakini nimefurahi wewe umeanza na umefika mbali, umechukua hatua kubwa. Kwa hiyo ukifanya hivyo utajikuta umefika TBS kwa kupitia barua ile. TBS wanatusaidia kutoka watu ambao tumetoka SIDO, then baada ya hapo ukishapata ile analysis report yao na nani zako zimepita, tunaingia sasa TFDA.
Sawa.
Kwa hiyo nakuomba ufanye hivyo, na watu wapo wamesha kusikia, na najua kila mmoja atatamani kutumia bidhaa yako. Kwa hiyo madukani hazipo.
Madukani bado.
Okay, ila mtu akitaka ndo anakufuatilia kwenye ile namba yako ya simu na unaweza ukamtengenezea ukampatia.
Kwa hizo namba za simu nampelekea popote alipo.
Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Leo tulikuwa na Dada Rona. Dada Rona ameelezea the way alivyotumia vipodozi vya asili vya Grace na vimeweza kumsaidia vizuri, na hatimaye leo anaonekana na muonekano mzuri. Nafikiri hata wewe utakuwa umechukua hatua kwa kupitia somo ambalo amekueleza leo Dada Rona. Najua utaachana vipodozi vya mbato sumu, kwa sababu si vipodozi salama. Matokeo yake tunaishia kwenye kansa, tunabaki kujilaumu sisi wenyewe. Sasa kabla hujafikia hapo kujilaumu, hebu chukua hatua leo na ukaache hivyo vipodozi. Lakini pia amesema yeye ni mkurugenzi, ni binti mdogo. Mimi nimefurahia sana, na lakini ameamua kutengeneza nini unaita spices hizi, eh?
Spice.
Aina tofauti tofauti kwa ajili ya chai. Kuna ya chai, kuna ya pilau, kuna pilipili, Na masala ya nini ya kupikia nyama nyama.
Kuna chai, kuna pilau na kuna masala. Yeah, kila kitu we.
Ya, kwa nini na wewe usifanye hivyo? Tanzania yetu, Tanzania viwanda. Kuwa mjasiriamali, mtoto wa kike. Sio kwamba umesoma basi ndio unawaza kwamba unataka ukaajiriwe. Jiajiriwe mwenyewe kwa sababu inawezekana. Basi kipindi hichi najua umekifurahia sana kwa sababu umejifunza mambo mengi tofauti tofauti, lakini ulikuwa nami Mama wa Neema. Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na
Naitwa Rona Jumanne Mikola.
Umebarikiwa sana. Na haya ni mafuta mazuri kwa watoto, yanaitwa Grace Organic My Baby Gardener. Yanamsaidia mtoto wako kumzuia kwanza asipatwe na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Yanasaidia kufanya ngozi ya mwanao iwe nyororo na laini wakati wote, hata anapokuwa anacheza cheza na watoto wenzie ambao wana mapunyo, wana mamba, ngozi zao zimekuwa haziko salama. Lakini ukitumia mafuta haya wakati wote, basi utakuwa umemfanya mtoto wako abaki salama wakati wote. Grace Organic is the way to go.